Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tunakutana kwa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Fahyma, Fayvanny pamoja na shabiki zake hapa ambao huwa wanamkera kweli kweli. Kwa upande wake anakuambia wanamboa, wanamzingua sana. Wanaojitokeza kwenye page yake ya Instagram wanamkosoa. Kuna watu wanamwambia kwamba mara wewe ni mbaya, mara wewe una shepu, wewe ni mfupi. Kwa hiyo kitu kikweli huwa kinamkera sana. Na hapa kajivalia vizuri kweli kweli, kapendeza, kama ambavyo anakuwa anajiita, anajiona yeye ni mtu wa mambele, lakini kuna mtu anamuona ni mtu wa vijijini kabisa. Yeye akijifananisha na kina Kim Kardashian, akijifananisha kina Beyonce, lakini yeye mashabiki zake wanakuja kumuona ni mtu ambaye hana huo Beyonce, ni mtu wa kawaida mno. Hicho kitu kinamkera sana, anachukia sana. Kwa sababu najua binadamu tumeumbwa na chuki. Ukimwona mwenzako anafurahia basi unataka tu muharibie furaha yake. Kwa hiyo Fahyma anapost picha zake kama amependeza, yuko vizuri kweli kweli, lakini kuna mashabiki wanakuja wanamwambia kwamba huna chochote, hujulikani popote, huna urembo wote, na Fahyma humzidi Paula kwa chochote. Mara nyingi hizi ni timu, mara nyingi hawa ni wakutana mashabiki labda wa Paula wanakuja kujitokeza kwenye page ya Instagram ya Fahyma wanamkosoa, lakini kama yeye anakuta anachukia, anawaambia pelekeni makasiriko yenu kule ambako mnataka kwenda. Kuna hapa shabiki anaitwa Sweet Azumi amekuja akamwambia kwamba sawa unapendeza, sawa uko vizuri, lakini shida inakuja wewe ni mfupi. Ufupi ndio unakuharibia kila kitu. Yaani ungekuwa ni mrefu kidogo, hapo angalau tungekuwa tunaongea, lakini ni ufupi unakufanya uonekane ni kakituko, yaani ni kama vile sturi. Yaani ni mfupi kama sturi. Sasa hicho kitendo cha kuambiwa hivyo, mwanadada Fahyma akawa amechukia kweli kweli. Akamwambia kwamba nimeangalia picha zako, upo ni mtu wa ajabu sana, unatisha kiukweli. Wewe ni kilema ujue. E Mungu, asante kwa huu ufupi nilionao. Kuliko angeniumba kama wewe, ningekuwa nikikesha nikilia. Na maana haueleweki, kiungo kiko wapi, tumbo liko wapi? Yaani maumbile yako ya kike yako sehemu gani? Yaani kifupi ni kwamba wewe ni kiumbe cha ajabu sana, mpuzi mkubwa. Tena sitaki ni kuona na comment kwenye peji yangu ya Instagram. Manake baada ya kuambiwa kwamba Fahyma ni mfupi sana, yeye akabidi aende kwenye peji ya Instagram huyo hapa mwanadada ambaye anajiita Sweet Azumi, akwenda kumwangalia, je, huyu anayenitukana mimi ni waaje mpaka niambie mimi ni mfupi, ufupi ndo unaniharibia. Na mimi bana inabidi niende kwa huyu dada nimwangalie. Habari zote anatokea Nairobi, nchini Kenya. Yeye anajiita ni Black Baby, ni maana yake inaonekana ni shabiki wa Paula. Ndio maana amekuja kumwambia hivi huyu mwanadada Fahyma. Sasa ukiangalia of course na huyu dada sio mrefu kivile, ni wa kawaida sana kwa sababu amevaa high heels, lakini bado anaonekana ni mfupi, sio mrefu kivile. Si mrefu kivile. Ila ni mali safi, yuko vizuri. Kwa wale ambao mnamtaka basi ukienda kwa Fahyma pale utakutana na jina linaloitwa Sweet Azumi. Ukiingia DM, nadhani anaweza kukujibu. Wasa kwamba sasa nyie, kwani huyu anasema wewe ni mfupi, yeye ana urefu gani kwa mfano? Hana hata akili, maskini wa Mungu. Kwanza ni mbaya, Cheusi Mangala huyu. Lakini wanasema kwamba black is beautiful. Wanasema kwamba hilo tumbo lake sasa jamani lilivyo hadi aibu. Yaani mtu anakuja kukutukana mwanamke mzuri kama wewe Fahyma, halafu alivyo yeye hata robo hakufikii. Yaani Fahyma, hii comment yako imenifanya nimeangalia picha za huyu dada zote. Kikweli ni mbaya hadi anakira. Unasema kwamba Fahyma, kwa hiyo unacheka kilema wewe, unamcheka dada kilema, kwamba weusi wake ni ukilema. Hemu acheni dharau. Halafu jue ujafa hujaumbika. Ipo siku utakuja upate vitu vya ajabu na uzae mtoto anifanania kama yeye. Wewe ni superstar. Sio kila kitu lazima ukijibu kwenye mitandao ya kijamii. Vitu vingine inabidi ukaushie tu. Unakaa kimya. Haina haja kuanza kubishana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwa haipendezi kabisa. Wanasema kwamba Fahyma, jibu zuri kweli. Hawa sometime wanaboa kweli kweli. Inabidi wajibu ili na wao wajifunze. Wanasema kwamba Fahyma unalana wewe mwanamke sio bure. Tangu ikane dini yako na kuhamia kwa Rayvanny kwa sababu ya mapenzi, unasaliti Uislamu kwa sababu ya mwanaume wako. Haujawahi kuwa na akili mpaka leo hii nakuonaga ni hayawani tu. Upo kama haupo. Wasema Fahyma usimalize, msamee, nimeenda hadi kumwangalia picha zake Instagram. Acha tu jamani, nimejikubali jamani, mimi ni mzuri na yule mwanamke anatisha. Wasema Fahyma, Nimeangalia akaunti yake nimecheka, ni kama kijini vile, mwili kama tembo aisee, mwili haueleweki, hauna mbele wala nyuma. Pole sana Sweet Azumi, umejipendekeza mwenyewe. Hicho ni kielehele. Wewe unatokea Kenya huko, ya Watanzania na kuhusu nini kwa mfano? Acha kielehele. Wanasema kwamba Fahyvanny, wewe na yeye nani mbaya? Weupe wa kujikrim, wewe na weupe wa kujikrim. Shukuru pesa ipo, huna uzuri wowote. Marehemu mtarajiwa mkubwa wewe. Dada na kuzidi uzuri mbali sana. Wewe una shape gani kwa mfano? Sasa wewe ni mbwa na uzeluzelu wako huo Jamani, naona matusi ni mengi kweli kweli, inakuwa sio vizuri. Nakwambia siku zote matusi tusi huwa litumwi. Kwa hiyo mimi nitakachokisema hapa nitaaminishwa, wataamini watu mimi ndo nimemtukana huyu mdada wa watu. Sasa kwamba nimetoka kumwangalia dada wa watu maskini wa Mungu, Mungu anisamee kwa kweli, ni mbaya sio siri. Lakini nashangaa anakuongelea wewe tena anasema wewe ni mbaya. Ana akili kweli? Wasi kwamba da Fahyvanny angekuwa mweupe tungekoma huyu dada. Anatukana hadi sio vizuri. Unasema kwamba Fahyma, ujinga wako ushaniona au walopoka tu. Njoo tushindane kuanzia sura, umbo hadi nywele. Halafu kwenye kujaliwa uzuri usishindane na Wazanzibari, tutakufunika mbali sana. Sisi ni wazuri kuliko hata unavyofikiria, okay? Wanasema kwamba jamani, huyu mwanamke yeye mwenyewe ndo amemwanza kumwita Fahyma ni mfupi kwa sababu ni kihelehele. Sasa yanakusunia hata kama akiwa mfupi, si ni yeye na maisha yake. Fahyma, ushamba na confidence ni very dangerous. I fear you. Wewe ni ushamba tu na kusumbua. Huyu Sweet Azumi akaja akamjibu anasema kwamba enyewe uko na sura mbaya, sio uongo. Wanasema kwamba da, watu mna makasiriko kweli kweli. Sasa Fahyma amekasirika nini kwa mfano hapo? Wanasema kwamba Fahyma au transgender, mbona hana hata ziwa halafu mwili wa kiume. Wanasema kwamba afadhali umemwambia ukweli, mtu baada ajione huruma kwanza, yeye anabaki kukosoa tu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Enjoy Mrs. Rayvanny, wewe ni mzuri tu, watake wasitake, na ukweli utabaki hivyo. You are so beautiful, hakuna wa kulingana na wewe hata wakiungana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na video zote sisi tupita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo jam akibrace. See you once you see me. Ciao.